Uzuri uliopewa usikufanye ukawaumiza watu wengine.
Amen.
Na ndio maana mnapologwa uchawi unawanasa, kwa sababu makosa mnayafanya ukweli.
Kabisa kabisa kabisa. Yes.
Unadanganya watoto wa watu wa kike. Na watoto wa kike ukishamwambia na kupenda hivi na hivi, huwa anaingia kwenye mahusiano mzima mzima. Sasa wewe ukijichomoa kule unamwacha anahangaika. Ngoja akuloge. Walogwe waache hivyo hivyo. Na huo uchawi ndio unaowasumbua
Yes.
sana.
Amen.
Huyu mwanamke uchungu wake hautaisha. Na watu wengi hawapendi kabisa sasa hivi, wala hawaamini mahusiano, kwa sababu wamekutana na watu waliowaumiza kwa kiwango cha juu sana.
Amen. Yes. Yes.
Yule ambaye ulizani asema huyu ndio wakufa na kuzikana, anakuja kukubadilikia gari liko mlimani, anabadilishia gia mlimani.
Yes.
Manake likiachiwa pale likirudi nyuma ni nini? Nyanga nyanga.
Yes.
Wadada wengi wameumizwa sana na wamama wengi, hasa wale waliozalishwa na kuachwa.
Yes.
Huyu jamaa amekutendea unyama, alafu kakuachia litoto lina kichwa kama tikiti, linafanana naye hivyo hivyo. Umebaki tu unalitukana litoto lione kichwa kama baba yako. Na kama ana shangazi yake haeleweki, ndio utatukanwa miguu kama shangazi yako.
Yes.
Mimi nakueleza, nyinyi mnacheka, lakini mimi nawaambia kitu cha kweli.
Kabisa kabisa kabisa.
Kuna wamama wana kisirani na watoto wao, si kwa sababu wanawachukia watoto wao, walichowafanyia baba zao
Hapana. Yes.
kinawakera wanapoona wale watoto, na wakikosea ni sura tu na hadithi za wale watu zinakuja kwenye vichwa vyao.
Yes. Amen.
Watu wa namna hii wanaachana kwa uhasama mkubwa sana.
Yes.
Na mwisho wa siku nakueleza kitu cha ukweli, hata ukifa mbinguni huwezi kwenda, kwa sababu unabeba watu kwenye mioyo yako, una majeraha, unatembea na mizigo ya watu.
Yes. Yes. Sante Baba kwa neno.
Waache waende zao,
Sante Baba kwa neno. Yes.
ya kale yamepita.
Yes.
Mungu afungue ukurasa mpya kwenye maisha yako.
Amen.
Usifuatilie maisha ya watu ambao walikuumiza, walipita au walikuwa sehemu ya maisha yako.
Amen. Yes.
Chochote walichokufanyia waache, Mungu atapambana nao.
Amen. Yes.
Wewe pambana na hatima yako, kwa sababu maisha bado yanaendelea.
Amina.
Mahusiano sio mwisho wa maisha.
Sio.
Kuna watu wamechagua kuishi mabachela, wanaume na wanawake.
Ni kweli? Yes.
Wengine wamevunja ndoa, wamesimama peke yao mpaka wamekufa, kwa sababu waliona kuishi ni bora kuliko kung'ang'ana na kifo mkononi.
Kabisa kabisa kabisa. Yes. Amen.
Yusufu hakuwa hivyo.
Amen.
Yeye alikuwa mtu wa haki.
Amina.
Alipoona mama huyu kachukua mimba, ananipiga Kiswahili, oh, roho kanipa mimba.
Amen.
Toka lini?
Hapo hapo hapo.
Toka lini roho ije ikupe mimba? Wewe ndio wa kwanza. Asikurupuke.
Yes.
Akaamua kumwacha kwa siri. Wanakutana, wanasalimiana nini, huwezi kujua kama walishaachana.
Kabisa kabisa kabisa.
Kumbe yeye kwa ndani anasema roho atakusaidia kutunza huyo mtoto na ndiye atakaye kuoa.
Yes. Yes.
Hakwenda kumzalilisha kwenye mitandao, hakwenda kumzalilisha kwenye familia, hakuwaita washenga, bwana angalieni kitumbo hiki.
Hapana. Hapana. Hapana.
Hamna.
Yes.
Aliamua kumwacha kwa siri.
Amen. Yes. Amen.
Yes.
Kumwacha kwa siri.
Amina.
Mungu akupe neema. Mtu akiamua kuondoka zake,
Yes.
huwezi kujua Mungu anakuepusha na nini.
Yes. Amen. Yes. Yes.
Kuna mambo wewe kwenye maisha yako unayahesabu ni mabaya, lakini ambayo Mungu anayaona utakuja kufanyiwa ni mabaya mara 70 ya yale unayo yahesabu.
Yes.
Kwa hiyo Mungu akikuachia in a good way, mwache aende, mwache aende zake.
Amen. Hey. Yes. Amen. Amina.
Sema amina ya Rabbi.
Amen.
Kama amekuachia watoto walee, kama wewe umewekwa kama mlezi, wewe ni mwangalizi, Mungu amekuamini kukupa watoto.
Yes. Amen.
Kuna watu hawazai, wamekufa matasa, wamezunguka dunia kupandikizwa mimba zimegoma.
Ni kweli.
Wewe umewekwa, umeletewa watoto, ukiwa mwaminifu kwa hawa, Mungu atakufanyia makubwa.
Amen.
Acha kuwalipa kisasi watoto kinachotokana na maudhi ya wazazi wao.
Yes.
Labda ungesema amina, ingekusaidia. Lakini ngoja nikwambie, kuna nafasi ya pili.
Amen.
Kama unajua kuapili, kukata rufaa.
Yes. Amen.
Yesu huyu mtu alikuwa tunaenda naye vizuri.
Amen.
Tulikuwa na mipango mizuri.
Ndiyo Bwana.
Ghafla sielewi nini kimetokea.
Yesu we.
Na kuomba umtume malaika wako.
Yesu. Yesu.
Kama ni mtu wa hatima yangu, arudi.
Hey. Yes.
Hatachukua raundi.
Yes.
Ataletwa.
Yes.
Ataletwa. Na hii ndio kazi ya kutumikiwa na nani? Na
Malaika.
Unamtuma kabisa, na Yesu anamtuma. Mariamu alimwambia Yusufu, ni kweli mimba ni ya Roho Mtakatifu, ukubali ukatae, ni ya Roho Mtakatifu.
Amen. Yes. Amen. Yes.
Utanioa, nioe na mimba yangu, utaki niache na mimba yangu.
Yes.
Lakini alipokuwa kwenye maombi, unaona Yesu, wewe ndio uliyeniletea hii mimba. Umekuja kuniharibia mahusiano yangu.
Yes.
Mimi na familia sieleweki, mimi na jamii sieleweki.
Yes.
Kilichofuata ni Mungu kumtuma malaika yule yule aliyemletea taarifa za kuchukua mimba.
Amen.
Ndio akamfuata Yusufu.
Amina.
Akamwambia rudi.
Yes.
Mimba alionayo Mariamu sio ya kibinadamu kama unavyodhania.
Sio.
Ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Na wewe umepewa nafasi. Yule mtoto atakapozaliwa utamuita jina lake Yesu.
Yes.
Kwa maana yeye ndiye atakayewaokoa watu na dhambi zao.
Amen.
Kwa hiyo na yeye akapewa nafasi ya kumpa mtoto nini? Jina.
Jina.
Akarudi.
Amen.
Moyo ukasafishika. Na mimi.
Yes.
Kwa hiyo mimi ndo nitampa jina huyo jamaa.
Yes.
Na nimeshaambiwa kabisa ataitwa Yesu.
Yes.
Naye atakuwa mkuu mbele za Bwana.
Hey.
Huyu mtoto akarudi.
Yes. Amen.